Ikabidi mwalimu akasema, mwalimu mkuu akasema hivi, hapa nifanye niwape mtihani wa kuwachuja ambao watakuwa na uwezo wa kufanya vizuri darasa la saba. Tulikuwa watu hao 82, tulipofanya ule mtihani tulibaki watu 29. Wengine wote wakawa wamerudi nyuma. Katika kuendelea hivyo watu 29, mmoja wetu akafariki, tukabaki watu 28. Ndio wale tuliomaliza mtihani wa darasa la saba. Na wote tulifaulu kwa ufaulu mzuri. Mtu wa mwisho alikuwa na alama 170, ndio mtu wa mwisho. Wote tulienda shuleni. Wenzangu walitangulia, mimi nilienda mwezi wa kwanza mwishoni. Nimefika nikasoma kama wiki moja, tukapewa mtihani wa geography. Kwa kweli mimi nilijiuliza, sasa hapa mimi nimesoma wiki moja tu, nikiona yale maswali ni ya darasa la saba, ila yamegeuzwa ni ya Kiingereza. Kwa kweli mimi nilijibu tu, sijui tu, yani nilijibu ninavyoweza. Wakati yule mwalimu wa form 1 analeta yale matokeo ya testi, alisoma, wengine wote walipewa mitihani yao yote. Sasa mimi nikajiuliza, hapa sasa nimepata sikio, mbona mtihani wangu sipati? Bahati nzuri akaniita wanafunzi, akawauliza, huyu ana muda gani hapa shuleni? Wakasema ana wiki moja, na kati ya wote huyu ndo amefanya vizuri. Nilipata alama 95 na wakati nikiwa na wiki moja. Baadhi ya wengine wanafunzi wenzangu walichukia, wakaniambia hivi, kwa hiyo wewe umetumwa kuwasomea kwenu?
Watu ni washenzi duniani.
Umetumwa kuwasomea hapo nyumbani kwenu?
Yaani umetumwa uende kusomea familia.
Na mimi hamna, lakini nyesi nimewakuta. Niliendelea hapo shuleni.